Ile floor ndo tumeongezea juu, ingine ya chini extensions umeona huko mbele. Umeona ya chini vile iko, sasa wataiongeza mbele. Ndio ikuwe kama mtu anakuja park gari mbele, nyuma pia itakuwa side ya shops, alafu huko juu sasa ni rentals.
Oh.
Eh.
Oh.
Hivyo ndivyo Baba Fred amesema, ndio at least pia yeye, si unajua hali yake, apate ka kitu na pia izipate kuwa sustain wakiwa na Risper.
Apate kitu. Ule.
So kitu ya kwanza ambayo niliambia Jennifer asikuwe na wasiwasi, hakuna mwenye atakuja kunyakua kitu chochote hapa. Na nikamwambia mzee asikuwe na wasiwasi. Nikisha vile kuja hivi, baada ya kumaliza kuna mambo nitafanya kidogo. Hakuna mwenye atai kuja kuweka mkono yako hapa.
You're telling me you are married?
I was having some water.
Ati babe.
You see,
Babe, shit.
Ngoja ngoja wewe tulia.
I was.
When you're fucking horny, what do you do? Naweza kulipia flight kuja mpaka Mombasa. Si ndio? Mimi nikiwa na need, I can come here. Si nimekuja? What is this? Surely living right now.
Hii ni nini? Hello hello guys, manzo welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida mnajua kinywa tunafanya guys. So guys, leo tuko na daktari Jennifer pia ako hapa hivi, alafu pia tuko na Risper. Kwanza waja niwasalimia, alafu nitawaambia mbona tuko hapa hivi na tumetoka wapi mpaka tukafika hapa hivi. So kwaje daktari, kwanza kwaje?
Yes. Niko salama.
Upo salama kabisa?
Jennifer alinipigia simu nikamwambia asikuwe na wasiwasi, mimi nitakuja tu. Nilikuwa nimeshughulikia vitu kidogo hapa na pale, unajua. Nisipotembea kuna mambo mahali nagwama.
Ndio.
Sasa akaniambia ananihitaji. Akaniambia pia alikuwa anataka ni wakati ataenda kuangalia hiyo nyumba ya mzee. Alikuwa anaomba sana kama nitakuwa hapa, nikamwambia hakuna shida. Ndio maana niko hapa. Ndio.
Haya, kwa hiyo ni vizuri daktari. So kwaje Risper, uko mambo?
Poa sana. Niko poa kabisa.
Jennifer amekuweka vizuri?
Sasa niko poa. Yeah.
Unajua pia huyu hujaiona hiyo nyumba yenye Jennifer alikuwa anajengea Fred huko Ushago, si ndio?
Sijaiona.
Hujaiona, si ndio? Jennifer, mambo?
Poa sana.
Upo poa?
Yeah. Niko poa. Nimesema leo niwapeleke. Lakini kuna kitu ingine sikukwambia. Mama Fred aliniandikia message na akaniapologizia, akaniambia nimsamehe zile vitu zote amenifanyia. But sikurudisha message, though niliona. Juu mtu akisha realize makosa zake akiapologize, unajua ni sawa. But sasa siku reply. Nikasema tu nimemsamehe kwa roho lakini sitamwandikia message kwanza. Juu unaweza mwandikia tena ikuwe tena ni kigeugeu ingine, unaona?
Haya basi, hiyo ni poa. So ukasema leo tukuje na daktari hadi huku tukuje tuone hiyo nyumba yenye ulikuwa unaendelea kujenga.
Yes.
So ukasema utadecide kama utaibomoa ama utaachia mama baba Fred.
No. Actually, hata si kitu niliamua ni Baba Fred alinipigia simu akaniambia badala kubomoa nyumba ni nini niendeleze kuijenga, ni si ilikuwa first, ilikuwa ground floor na first. So akasema tuipandishe mpaka third, alafu airentishe. So yeye aishi kwa ground floor, alafu kwingine juu akuwe anakodisha. At least inamuingizia do.
Oh.
So hata Risper ataenda kuishi na yeye hapo.
Oh.
So ndo tuko kwa harakati sasa.
Haya.
So vile nimeamua kuja na daktari ni si unajua tu ile mambo ingine ya walikata ya Kioko.
Ya Kioko walikatalia hizo vitu nini na nini?
Hiyo ndo the reason that is why.
Unajua huyu mtoto yangu huyu ndio ni askari, lakini pia anakuanga na shaka mingi. Unajua alinipigia simu ananiambia daktari, sasa sijui mimi nimechanganyikiwa na namuuliza umechanganyikiwa nini? Ananiambia sasa nataka kujenga nyumba, mara documents ya hiyo shamba sina, sina title deed, sasa nafanya aje? Niko na roho mpaka ya kufa. Ulikuwa unasema unataka kupandisha, hata naona ulikuwa umeniambia umeanza.
Kweli.
Sasa
Endelea kuenda basi.
mtoto ananiambia sasa daktari nifanye aje, niendelee kujenga ama niwache? Nikamwambia wewe jenga.
Daktari, shika hiyo mic hapo.
Ananiambia we, nikamwambia we jenga, lakini siku ambayo utapanga kwenda huko mimi tutaenda na kila kitu itarudi. Si nilikwambia nilikwambia usisimamishe kwa sababu huna title.
Nisikuwe na wasiwasi. Kweli.
Lakini ndio nimejitenga wakati wangu kidogo. Ndio maana leo niko hapa. Sasa tukienda hivi jua kuna mambo nishafanya. Sasa title leo unalala naye mtoto yangu, usikuwe na wasiwasi.
Nisikuwe na wasiwasi. That's why nilisema daktari lazima ukue. Na nimefurahi sana vile umechukua wakati wako kukuja. Unaona?
Yes.
Unajua sasa pia watu walisema tutafute daktari nini na nini, sorry kama hizo. Na zile vitu tukasikia Kioko ndio ako nazo.
Sasa unajua wakati Pia kwanza hivyo nilipiga darubini yangu na nikaona ni kweli ni Kioko ndiye ako nayo. Na hata wakati nimepiga kazi yangu before nitoke, kuna kazi nimefanya. Na ndio hata saa hii nimevuta, unajua Kioko saa hii nishamvuta.
Oh.
Ako hapo tu, sasa tutafika hapo.
Eh.
Hata mwenyewe ajui atakuja aje.
Leo tumetravel mpaka kwa kina Fred. Mpaka kwa mzee.
Ni mbali si mchezo.
Tumetoka mbali bana. So tukaona wacha tuanze kuwaambililia hapa hivi mahali tunaelekea.
Sasa ulikuwa unasema Kioko ndiye alikuwa anakupea tumbo joto.
Mara anakatalia, mara anasema sijui lazima nimpee sijui pesa, mara ameinvest, mpaka ikafika pahali yani ananifika hapa.
Yes, kupea wasiwasi. Kama ni kazi yoyote tu
So
Tunateremka tu hivyo.
tunaendelea kuteremka hivi.
Hii ndio barabara.
Oh, hii ndio barabara. Haya.
kazi yoyote ambayo inahusiana na mambo ya dunia, hiyo siwahi kuwa na wasiwasi wakati mimi niko hapo.
Siwezi kuwa nayo.
Especially kama ni haki yako. Sawa sawa.
Ukweli, ukweli.
Especially kama ni haki yako, hiyo siwahi kuwa na wasiwasi. Unajua kuna watu wanatumianga advantage.
So mi
Labda anaona huyu ni mwanamke naweza fanya vile nataka, yeye ni mwanaume. Hapo sasa hapo ndio naingilianga, na nikiingilia kwa mahali sasa hapo inakuanga mbaya.
Ukweli.
barabara za huku.
Ni mbaya barabara.
Huko inaitwa reserve.
Huku ndo reserve sasa.
Barabara ni mbaya huku. Huku ni reserve kabisa.
But unaweza tu nini usipark na huko nini sana.
So oh.
Isikusumbue.
Sasa ndio maana nilikuwa nawaambia hata huyo Kioko mwenyewe mwenye ulikuwa na alikuwa anakupea akupea usingizi juu ya documents, nipigie kabla nitoke, nishafanya kazi yangu.
Ah, so nisikuwe na wasiwasi.
Hata mwenyewe atajileta tu. Na hata ukimuuliza umekuja nini atashangaa.
Najua mambo yako.
Ataanza tu story, lakini mimi ndio nitakuwa nimemvuta.
Ah, ni vizuri hivyo.
So usikuwe na wasiwasi.
Sina wasiwasi hata kidogo sahii. Ukiwa hapa siwezi kuwa na wasiwasi.
Lakini lakini pia nimeona una roho nzuri na hata hiyo ndio imefanya pia mambo yako ukifanya mambo inaenda vizuri.
Ukweli.
Na uendelee hivyo.
So ni nyumba inaendelea kujengwa hapa ndio?
Ndio hii.
So niache nipaki gari hapa basi. Toke. Daktari ulikuwa unasema aje?
Naambia Jennifer hiyo roho yake hiyo aendelee hivyo, asirudi nyuma.
Oh, haya poa. Acha basi tushuke tuende tuangalie nyumba. Safari imekuwa refu bana.
Sana.
But as long as tumefika.
Tunashukuru Mungu.
Haya.
Karibuni.
Haya.
Matope kiko hapo, karibu niingie.
Matope. Unajua mlisema huku ni ushago. Yeah, so guys tumefika manze na nimeona nyumba ndio hii. Mimi sikuwa natarajia kama inaweza kuwa kubwa hivi.
Si mchezo, ukiona nikikuwa wazimu si mchezo, lakini haikuwa hivyo, tumeongeza ya juu ile time daktari ile ya juu ndo inaongezewa.
Oh, ile ya juu hata nimeona inaongezewa.
Vile daktari aliniambia mambo yangu iko sawa, hakuna mtu atanisumbua, ndo tukaongeza hiyo ya juu.
Unajua nilimwambia tu apige picha nitumie, nikamwambia usikuwe na wasiwasi. Juu alikuwa ananiuliza sasa daktari nitajenga aje na mtu mwingine atakuwa na title. Nikamwambia si unaniamini? Akaniambia daktari nakuamini. Nikamwambia nitumie picha. Na nikamwambia endelea kujenga.
Oh.
Lakini nikamwambia hii wiki nitapatikana. Akikuja kukupeleka hata mimi pia niko kwa msafara. Ndio maana niko hapa, lakini pia nilikuwa nimemwahidi kwamba siku ambayo nitakuja ndio siku ambayo pia atapata hiyo title.
Oh.
Sasa hata nikikuja hivi mission yangu hapa ni kwamba nimekuja tu kuona, lakini nataka pia mimi kushuhudia title ikirudi ndio akuwe na nguvu. Najua hata kama nimekuahidi na logbook pia nilikuwa nataka ikuje hapa pamoja kwa sababu ni Kioko ndiye ako nayo.
Hiyo logbook yake pia.
Na unajua pia imani inaponya. Sasa unaona imani yake ndiye hana title, hana logbook, lakini akiendelea kujenga.
Hiyo ni vizuri kabisa.
Sasa unajua imani pia ni kitu ya maana mtu yangu.
Oh, so daktari, hata mtu akiwa hata tuseme kama Dubai na huko hapa Kenya, bora tu umetuma picha, kazi inafanyika.
Mimi hiyo ndio kazi yangu.
Haya. Wacha tuende sasa tuangalie nyumba hapo kidogo.
Asante.
Hata nimeona baba Fred yako huko.
Mzae ndo
Mlisema sasa huyu ni baba Rispa sasa.
Baba Rispa sasa.
Baba Rispa sasa.
Mr. Kongo.
Mr. Kongo.
Mr. Kongo.
Oh, so yeye ndio ulimwambia asimamie huko.
Nilienda nasimamia. Si umeona hata juzi hizi ndo imeletwa hapa.
Oh. Ndio nimeona with yeye haikuwa inajengwa. So Mbona uliamua eti ijengwe na kwenda juu hivyo? Umesema rentals zikae juu nini?
Si umeona ya chini vile iko, sasa wataiongeza mbele. Ndio ikuwe kama mtu anakuja paka gari mbele, nyuma pia itakuwa side ya shops, alafu huko juu sasa ni rentals.
Oh.
Hivyo ndivyo Baba Fred amesema, ndio at least pia yeye, si unajua hali yake, apate ka kitu na pia izipate kuwa sustain wakiwa na Rispa.
Apate ka kitu. Wow, manze, this is good manze, msichana mdogo mwenye hela mingi.
Ndio mimi.
Hela ni mingi.
Kujipanga tu na Mungu, unaona? Na God.
Sasa utatupeleka tutaambia mzee Kongo atupeleke nyumba yake huko.
Si umeona?
Nimeona bidii kazi iko sawa kabisa. Huyu sasa Mzae ni aje?
Mzae.
Ah, poa jo.
Uko sawa?
Niko poa. Fiti sana. Ndio.
Uko hapa tu iko maeria.
Niko hapa, niko rada. Na mafundi. Ndio tunaendelea.
Oh, so wewe ndio uko na hawa.
Mimi ndio niko na hawa. Naangalia 1 2 3.
So hiyo kazi ni huyo alikupea? Alikuambia ukae hapo uangalie.
Aliniambia niangalie vile nyumba, si nyumba ni mimi ndio natengenezewa. Sasa si lazima niangalie vile itakuwa best.
So kitu ya kwanza ambayo niliambia Jennifer asikuwe na wasiwasi, hakuna mwenye atakuja kunyakua kitu chochote hapa. Na nikamwambia mzee asikuwe na wasiwasi. Nikisha venda kuja hivi, baada ya kumaliza kuna mambo atafanya kidogo. Hakuna mwenye atai kuja kuweka mkono yako hapa. Hata ng'ombe peke yake itakuwa inapita mbali.
Daktari, unajua kazi yako na
Hata ng'ombe peke yake haiwezi pita hapa.
Tuko free kukuja daktari.
Sawa sawa.
Kuja tu kidogo. Mzee Kongo kuja tu. Kuja tu tukue free. Hapa. Naona kazi imefanywa hapa bana.
Si unaona?
Umeona?
Inafanywa kazi nzuri. Sasa hizi ni inafaa kuchimbiwa borehole. Jipia maji, alafu ile side ingine ni choo. Ile floor ndo tumeongezea juu. Ingine ya chini extension, si umeona huko mbele? Vile iko.
Oh, ile ya extension huko.
Huko mbele. So nyumba itakuwa chini, juu zitakuwa rentals, lakini wataingililia ile side ingine watu wa rentals. Hii ikuwe ni side ya mzae na parking yake hapa.
Mtoto ana roho nzuri, ndio maana pia Mungu akasema
Dinga katakuwa kanakaa hapa.
Kadinga kako.
Hapa ndio kademio. Kadimio hapa.
Daktari anasema
Ana roho nzuri, ndio maana hata mimi nimeamua kumshika mkono mpaka apate haki yake. Unajua kuna watu wanatumianga, wanaonanga mtu akiwa na roho nzuri, watu wanachukulia hiyo kwa advantage. Mtu anataka mnyanyase. Lakini sasa mimi wakati naona kuna mtu ananyanyaswa, sasa hapo ndo pia mimi naingilia hapo kutetea haki ya mtu. Sasa mtoto yangu logbook leo unakuwa nayo. Nashangaa saa hizi unasema itakujia wapi? Itatoka kwa mawingu, usikuwe na wasiwasi.
Ndio nashinda, but sasa nakuwa ni sitaki ni kuwe na nini mafikira mingi.
Haitatoka kwa mawingu, itakuja tu yenyewe tu, na usikuwe na wasiwasi. Lakini pia nimekuja kujionea unafanya kazi nzuri. Na mimi niko na wewe.
Asante.
Mzee pia usimuachilie, mshikilie hivyo.
Siwezi mwachilia.
Unajua hii discipline nimekuwa nikipea Mama Fred mpaka ni kama ametoroka. Amesema daktari.
Nasikia hata ameomba msamaha, aliomba huyu msamaha. Hata wewe alikuomba msamaha?
Ameniomba msamaha.
Alikupigia simu?
Alinipigia simu baada ya siku mingi sana, nashindwa huyu mtu anataka tena kunirudisha wapi? Anaanza, oh, najua nilikukosea sana Baba Fred. Hiyo mambo yote sijui shaitani alitoka wapi.
Na ni hivyo ndio maadui zenu wote watafanya.
Sasa anakuwa apologetic.
Watakuja kuwapigia magoti, watakuja kusema pole. Yaani mtu anakuwa na kichwa, lakini wakati atakuja kuona ile discipline amepewa, hata amini hata akiomba msamaha. Wewe unaweza amini Mama Fred angeomba msamaha?
Singeamini. Alafu kuna hiyo mambo ya bora, hiyo bora ilikuwa ya kazi gani?
Nilishtuka.
Sasa hiyo kitu hata nilikukupigia simu jana nikakuelezea nikamwambia hiyo ilikuwa mtego. Walikuwa wametuma, walikuwa wanataka kuingiza huyu. Walikuwa wanataka kumtumia amconfuse.
Oh, confuse Rispa.
Confuse Rispa.
Anza tena kutoa pesa. Lakini ndio maana hata hayuko hapa. Ndio maana hayuko hapa juu ni kama alijua nitakuwa hapa. Umeona ako hapa kweli?
Yuko, hata ninashindwa yuko hapa.
Mama Fred.
Na mzee, nyumba yako hapa iko wapi? Ama si
Hapana, hiyo. Hiyo. Wacha hiyo tuiweke private.
Lakini pia
Hiyo nyumba ya mzae wanasema tuweke private usionyeshe.
Wacha hiyo. Wacha tuweke, wacha tuoneshane hii.
Kwake sasa.
Kwake kwa mzae. I think personally mimi ningewaomba tu wacha hiyo ikuwe private. Unaona, because ati condition iko mzuri hivyo. Na hiyo unajua tu wacha tu hiyo tu ibaki privacy. Wacha tuoneshane hii mambo yenye inahusu.
Mahali nakujia very soon.
Pahali atakuwa akiishi.
So ni sawa, nimeshukuru sana kwa unajua pia upendi unajua kuna watu ambao wanapenda akipeana shilingi 20 anataka kuonyesha kila kitu vile lakini muona una roho ile ya si ya watu wengi. So hiyo mambo ya ile nguo, mtoto yangu kama pia sikuwa nimekuwekea kinga, unajua ingefaulu. Lakini julikuwa nimekuwekea kinga, alafu pia huyu mtoto kama umemchukua ni mtoto ambaye tunza yeye kwa sababu haja kukeuka.
Ukweli.
Huyu ndiye alifaa atumike kukujaribu kukuconfuse akili. Hata mwenyewe ungepigia Fred simu mwambie Fred kuja tuishi. Hiyo ndio ilikuwa mission. Lakini kwa sababu pia nilikuwa si unajua alinitumianga picha nikamtengeneza mambo mbili tatu, ndio maana haikufaulu. Ingefaulu.
Daktari, kazi yako inakuanga sawa kabisa.
Uko sawa daktari.
Yeye ni umemsaidia sana, si ndio?
Mi hata sijui nitakulipa aje.
Unajua kuna watu wanauliza, kuna watu wanauliza Jennifer anatoa pesa wapi? Sijui na yeye ni mwanapolisi tu hivyo. Pesa unatoa wapi pesa?
Kutoka vile tu niliwaambia mara ya kwanza, apart from mimi mshahara yangu niko na other businesses za kuimport. Tuna import. So tuna import na kuna saa ingine pia kidogo niko kwa tea leaves. So kwetu tuna majani chai.
Majani chai.
Majani chai kwetu sana sana ndo inamea. So pia tunafanya imports, exports hivyo. Yani import exports. Hiyo ndo another hustle yangu. Yeah. Hiyo ndo imenishikilia tuseme. Hii ingine tu ni ile napenda hii career. Unaona?
Unajua hiyo ni challenge pia mtoto yangu. Sasa wewe naye usitarajie mahali pamoja. Shika yeye mkono. Shika yeye mkono. Funza
So pia mimi anishike mkono. Anifunze, si ndio?
Aki nimfunze nimuoneshe vile kunaenda.
Si ndio? Haya basi poa. So daktari, tupige tu tuangalie nyumba kidogo hivi.
Mnaweza angalia tu.
So Rispa, wewe hujai kuja huko kabisa. For the first time 5 years. Hata hujui kama hii nyumba ilikuwa inajengwa hapa.
Sikuwa najua, ninyi ndio mliniambia.
Oh. So hapa nyuma pia iko hivi.
Sasa umeona hii ndo tuliweka ikue side ya duka. Si umeona ile side nyingine haina. Sasa hiyo ni nyumba. Sasa hapa itakuwa gate ya kupandia huko hiyo side ya mbele.
Oh.
Wataipandia huko. Alafu sasa hii itakuwa unaweza buy duka pole pole.
So unajua watu walikuwa wanatarajia eti utabomoa nyumba nini na nini.
Niliona haina haja ya kubomoa. Mzae pia tukakaa chini tukajadiliana, tukaona haina haja.
Wacha imaliziwe nikae hapa.
Haya basi poa.
Tunaona ni pesa mingi sana imetumika.
Takaa hapa hata na huyu msichana.
So side ya Rispa ni ile side ingine.
Sawa, pia bora tuko na daktari hapa. Oh, saidia.
Side ya Rispa, a very beautiful room hiyo side ingine.
Nimefanya ile ingine.
Ni master in suite zote.
Wow.
Kwa hivyo hata akitaka kuweka biashara yake.
Hiyo ni
Biashara yake akitaka.
Oh. Rispa, umesikia? Unasikiaje?
Nimefurahia sana, nitakushukuru sana Jennifer kwa yote umetufanyia. Tunasema ni asante, kama si wewe hatujui tungekuwa wapi sahi. Asante tu sana.
Sasa ile mateso ya kitambo ni kama imeisha. Kila kitu ina mwanzo na mwisho.
Alafu unajua tena nashukuru Jennifer pia ni mtoto mdogo lakini anafikiria, ako na hekima. Unajua kuna kama miti ni kubwa, matunda moja ioze, hauwezi kata miti yote kwa sababu ya tunda moja. Sasa vile aliona labda ameshika huyu, ameshika baba Fred, ameshika Fred, ameshika msichana, ameshika dada yake hapa. Sasa mama Fred amemkosea, haezi fanya abomoe nyumba kwa sababu ya mtu mmoja. Umeona hii ni hekima. Sasa ndio anasema pia mtoto yangu, hii hekima endelea nayo hivyo na ukue nayo na utasaidia wengi na bado pia utasaidiwa hapo mbele na ukue na ukue na ukue kabisa.
Asante. Asante.
Na nakuombea uzae watoto wengi.
Amen, amen, amen.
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 Aya, so daktari, acha tupite hivi kidogo na cameraman awaonyeshe mafans venye nyumba iko.
Yes.
Wanataka sana kuona.
Sawa sawa, wacha mimi ni
Wewe tulia tu hapo, alafu Kioko, umesema Kioko ako wapi?
Kioko kuna mahali nilikuwa nimemuona na sijui anarandaranda hapa, shida yake ni nini?
But sasa kwa boma huu umeingia kwa boma ni venye hujapewa title deed ya shamba Na hiyo logbook
Sijapewa.
Na logbook.
haijakuja, si ndio?
Sijapewa mimi na sija, lakini nimemuona
Sasa nyinyi zungukeni, wacha nifanye jambo.
Sawa.
nimemuona amebeba makaratasi kwa mkono.
Haya. So alikuja hadi hapa tena.
Sijui. Nimemuona tu kwa umbali akizunguka zunguka, lakini sijui amepotelea wapi.
So daktari, fanya kazi yako, ulete yeye hapa, tupate hizo vitu, maisha iendelee vizuri, si ndio?
Sawa sawa.
Haya. So Jennifer, this is a beautiful house. Najua wale wanashangaa mbona tuna record, si ndio? Utauliza tu bro, ngoja tu tumalize.
Ngoja kidogo.
Wanakujua watu, si ndio?
Wananijua.
Oh. So wacha director nini nyumba kidogo.
Unajua wana expectingi boss akikuja lazima unawachotea kidogo.
Yaani
Sasa ukisikia swali labda nauliza lunch iko wapi?
Oh, umezoeana na wao? Oh.
Wakikujanga wanajua lunch iko wapi. Sasa wanashindwa nimekuja na sijawaongelesha bado.
Haya manzi, so yule kijana sijui nini ilikuwa inamsumbua. Sijui nini ilikuwa Imagine mtu unapewa nini kama hivi alafu unaanza ujinga.
Unashangaa surely. Hizi vitu zote. Imagine, sijui watu hutaka nini. But nilisha come over it.
Haya basi poa. So si tumefurahia, tumeona nyumba, mafans pia wameona nyumba. So hii nyumba guys, walibadilisha nini? Fikra zake zenye alikuwa anasema sijui anataka kubomoa nini.
Nikasema rentals mbele. Si umeona vile nilikuwa nakwambia design? Si umeona ile side nyingine vile iko? Sasa hii side ya mzaa, ile side nyingine ya Rispa, juu rentals, ile side nyingine stairs ya kupanda huko juu.
So tumekuambia congratulations. Mafans mwambie congratulations. Anajituma?
Umetosheka?
Eh?
Mimi niko sawa.
Uko poa?
Sasa unajua hapa mtakuwa mnakaa hapa na mzae.
Niko poa kabisa.
Haina shida, haina shida.
So Mama Fred akienda akikuja into her normal senses tutaongea naye pia aache hizo mambo zenye anafanya. Unajua binadamu hufanya makosa saa zingine, si ndio? So akiamua kubadilika, well and good.
Akikuja well and good, juu bado ndio mama ya huyu, haina shida kama anaweza reform.
Yeah.
Mimi hata mi sina shida naye.
Haya basi poa. So kenye tutafanya, daktari naona anaendelea kufanya mambo yake, so ngoja tungoje Kioko. Unajua daktari atamleta hadi hapa, tuongee na yeye tusikie venye mambo iko, si ndio?
Ngoje
Yeah, so tuende hivi.
Okay.
Tuende tu hivi sasa, tusimame huko kidogo. Tungoje Kioko, si ndio? Sitaki nikuulize hii imechukua pesa ngapi, unajua eh?
Hata usiulize.
Eh?
We, usiulize. Si mwana mawe ni gani?
But kuna roho nzuri sana by the way.
Asante, ni Mungu tu. Unajua ukiona roho mzuri inakujanga automatically.
Haya basi poa.
Au fake.
So daktari, unajua ushafanya mambo yako. Huyo Kioko tunataka yeye hapa.
Sasa nataka niite Kioko hapa. Mzee.
Daktari utakuja hivi kidogo.
Habari ya mzee.
Niko sawa.
Umesema Kioko alionekana hapa.
Nimemuona kwa umbali, sijui ako wapi.
Sasa hata hiyo ni vizuri kwa sababu kumaanisha aliitikia wito wangu. Sasa wacha nifanye mahali yako. Afike hapa sai sai sai.
So daktari leta yeye hapa hivi.
Yes.
Tumeona kazi ya Jennifer, nyumba yake ni hii manze. Mimi sikuwa natarajia kama iko kubwa hivi.
Ni kubwa. Ukiona nikikuwa wazimu ile siku, si mchezo.
So daktari atakufanyia kazi yake na atakukingia kila kitu, so msikuwe na wasiwasi wowote, sawa? So ndio maana daktari ako hapa. So haina haja pia ungebomoa nyumba venye umesema, na daktari ako hapa hivi, so atafanya
Vile daktari ashaniashua. Nilimtumia picha nikamwambia ndio hii. Akaniambia hata usijali. Nikamwambia hii mimi nataka kuiangusha chini juu naogopa niipandishe tena ikuwe kesi. Akaniambia usikuwe na wasiwasi.
Enyewe ulikuwa unapenda huyu kijana. Unamjengea nyumba kubwa kama hii.
Imagine. Na si ati ni room moja, ni kila room master and suite.
Ungekuwa ungejengea bwana yako hivyo.
Hebu acha ikiisha utaiona. Yaani nitawa invite tu tena.
Tutakuja tena huku.
Sasa Kioko tunapea dakika 5 atakuwa hapa.
Mkiisha uone.
Kioko tumpe dakika 5.
Mahali atakuwa atafika amefika hapa.
Haya basi poa.
Asante.
So wacha fanya tu haraka akuje ndio pia tusichelewe huko. Unajua huko ni ushago pia, hizo matope matope gari inaweza kwama, si ndio?
Ikianza kunyesha si mchezo pia.
Umesema tusiende kwa mzee Kongo, ikuwe private.
Hapana, hapana. Wacha hiyo ikuwe, wacha muone pahali atakuja. Hiyo ndio important.
Oh.
Hiyo mambo ingine huko tumewacha, tumeachana nayo. Hii ndio boma yake sasa. Na ikisha hata mtaamini ndani. Ni nje tu mnaiona. Ndani yani I don't think kuna hii ni nyumba iko hapa itajengwa hii design.
So utaamua tu kukaa naye. So utawahi rudia Fred, si ndio?
Hapana, mambo ya Fred mimi nilimaliza.
So hii umeamua tu kuwapea tu kama
Hii kuwapea tu kama zawadi. Because alini welcome vizuri, sistake pia. So unasahau mabaya, unaambiwa tenda mema, nenda zako.
Nenda zako, si ndio?
Mema nenda zako.
Yeah, so daktari, tutulie tu tungoje.
Yes. Mahali yako anakimbia kabisa. Anakuja mbio.
So Rispa, unaweza ambia Jennifer nini sasa?
Naweza mwambia asanti, Mungu ambariki, amfanya kitu poa sana.
Amen.
Oh.
Naendelee tu na hiyo roho yake.
Amen.
Haya basi. So nyumba ikiisha si atarudi? Atarudi, si ndio? Atakuja kaa huko ama sasa hivi mnaendelea kukaa tu naye?
Vile sasa tutakaa tu na yeye. Akitaka kuja kukaa hapa ni vile nimemwambia anaweza tengeneza hiyo nyumba yake vile imejengwa, hiyo side ingine kuna place iko na balcony anaweza weka. Inaweza ichange kuwe duka vile anataka.
Oh.
So akitaka kuendelea kukaa hapa ni sawa. Akitaka kuja Nairobi pia, si uliona nyumba ya Nairobi pia ni so vile ata decide.
Na sawa. Yeah, so guys, manze stay tuned, make sure umesubscribe, like, comment and share the video. So mumeona nyumba manze ndio hii hapa hivi. Wenye tulikuwa tunatarajia, mimi nilikuwa nadhani ni nyumba ndogo, kumbe ni kubwa. Yeah, so wacha tungoje hiyo Kioko, nasikia ako hapa around. Akuja tuambie anafanya nini hapa na apea Jennifer vitu zake, then hiyo story iishe.
Yeah.
Mzee aendelee kusimamia nyumba nini ikijengwa nini, hiyo mambo tumalize, si ndio? Yeah, so stay tuned, make sure umesubscribe.
Kweli.